Na kupitia mkutano wa Simba uliofanyika leo siku ya Jumapili 29 Januari ya mwaka 23, msemaji mkuu pamoja na mwenyekiti wa Simba Sports Club Ali ameweza kumkaribisha na kumpa nafasi mgeni wao rasmi au mgeni mwalikwa hapa, si mwingine ni mchezaji aliyekuwa anachezea klabu ya Vipers kwa misimu iliyopita, lakini sasa yupo katika nchi ya China.
Mudathir Stefan weka mpira pembeni huko sasa, anajaribu kusogea wananchi. Kibwana Shomari chenga imekubali. Kibwana anajaribu kuweka mpira kwenye ndani, kuna kuchenga vile bado unamtoka Stefan Abudo
Najua utatamani kujua ni kitu gani amekisema juu ya ujio wa Simba, lakini pia ni kitu gani amekisema, matarajio gani anayo juu ya kikosi cha Simba.
akiwa anashukuru namna moja kuwatanguliza wananchi mapema sana,
Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua ni kitu gani kimeendelea.
mapema sana wananchi wakiwa katika kilele cha furaha, walijichanganya wenyewe wanajeshi Kombola mpira Rhino Rangers, lakini kazi kubwa alifanya Kibwana Shomari.
Na kupitia mkutano wa leo wa Simba wameweza kumpatia nafasi Cesar Manzoki aweze kusema yaliyo moyoni, na pale ndipo akaweka wazi namna gani usajili wake ulivyokuwa na ulivyoenda na mpaka sasa ulipofikia.
Tazama, alikwenda kupotea na akapigwa chenga ile ya lazima Ramadhan Abraham, ikaweka ukamtoka mpira Rifati Peter Alphonse, lakini mpira ukawa unayoyoma tu taratibu bila kupigwa, na ukawa unakwenda mahala pake.
Amesema kwamba usajili wa Simba, viongozi wa Simba walionyesha nia ya dhati kabisa, juhudi na nguvu za kuhitaji mchezaji huyu aweze kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu huu kusudi mara mashindano ya Champions League yatakapoanza.
Hili ni bao ambalo Yanga wanatangulia mapema sana.